Nipo na Cyprian Buguruni Sheli, eneo ambalo sisi tumeketi na siku zote uketi hapa kupiga stori ya yale yanayohusiana na dakika 90 kabla na hata baada. Ni sehemu ambayo sisi tunazungumza mengi. Zamu hii au safari hii ni kwa Young Africans ambao wamecheza katika uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao kwa mara ya kwanza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 24-25 duru la kwanza anafungwa na Azam Football Club, achilia mbali mchezo wa pili kufungwa na Tabora United. Nipo na Cyprian. Bana Cyprian, wali gani kaka?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Mimi niko vizuri na niko poa na Yanga yangu.
Uko fiti kama fiti? Fiti kalikiti?
Kabisa kabisa. Sana sana kuliko unavyofikiria.
Bana, pole ya kupoteza mchezo wa kwanza Azam Football Club, lakini wa pili sasa umepoteza dhidi ya Tabora United. Natamani kujua 90 dakika umeitazamaje Young Africans, wapi ugumu wa mchezo ulikuwa? Tabora walikuwa ni wazuri kiasi gani kuitafsiri Yanga kimfumo na kuweza kuidhibiti?
Asante sana. Kwanza huna haja ya kunipa pole kwa sababu kwenye mpira matokeo ya kushinda, kufungwa, kutoa sare ni sehemu ya mchezo.
Eneo la katikati limeonekana kuwa ni eneo salama kwa Young Africans, lakini huku kuna nyuma kuna baadhi ya wachezaji wasipokuwepo wasiwasi na kuwepo, lakini eneo la mbele la ushambuliaji la Young Africans bado limekuwa na kitendawili cha kuziona nyavu za wapinzani, achilia mbali bao moja mbili ambazo wanaweza kuzipata ndani ya mchezo. Wapi ambapo unadhani sasa Gamondi anatakiwa kuamka kufanya yale mazingatio ambayo mmeweza kuyaona kama mapungufu kwenye hii michezo miwili ili kunyanyuka na kuendelea na safari ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Sikiliza Mheshimiwa Bwana Jafet.
Naam, naam.
Mpira wa miguu una mambo mengi sana.
Naam.
Ila mashabiki sisi huwa aidha kwenye mihemko au kuto kuujua mpira wenyewe ulivyo. Ufundi wa mwalimu aliwaandaa wale wachezaji tangu kwenye mazoezi na alijua kabisa nitaenda kukabiliana nayo Tabora kwa mbinu hizi. Kufeli mbinu ni kitu kingine na kufanikiwa ni kitu kingine cha pili. Kwa hiyo walimu wanaandaa na yule mwalimu anaandaa timu yake. Kwa hiyo Tabora alijipanga vizuri kwa mtindo kwamba mimi nitaenda kuizuia Yanga, kwa maana Yanga ukiwaachia nafasi wacheze uwanja, yani ukiwapa uwanja sehemu kubwa watakuadhibu. Mimi naenda kuwafinya Yanga kwa matobo watakayoyapata, yani wale wachezaji wangu wawili wakipata matobo, basi wao watumie zile nafasi. Wakifanikiwa kwenda mara mbili au mara moja, na wakafanya hivyo kipindi cha kwanza, advantage tosha kabisa ya Tabora. Maana yake ni nini? Kwanza walitumia advantage ya kupata watu wale mahiri wa pale katikati wenye kujua siri ya namba 4 namba 5, wanaonusa hatari wao wanasema.
Sahihi.
Yes, maana yake unapomchezesha Aucho namba 4 umeua kazi yake ya msingi ya kuzuia ya ziada. Yaani namba 6 anazuia kwa ziada, anajiandaa kupeleka mashambulizi mbele.
Mbele.
Leo unamrudisha anacheza namba 4. Maana yake kwa kukosa watu asilia unaenda kucheza kama mgeni kwenye mchezo.
Kwenye mchezo ambao ni mwenyeji.
Yes, unaenda kucheza kama mgeni, yani underdog kwa huo mchezo. Kwa sababu yes, wakati wewe unahitaji goli.
Mithili ya kama unataka kulinda hivi kutokuruhusu goli. Kushambulia goli.
Sasa na Yanga hana asili ya kuzuia. Yaani hiyo tukubaliane na wengi wanaijua Yanga haiwezi kuzuia. Yaani yes, Yanga hawezi kupaki basi.
Asili yake kushambulia.
Yaani kupaki basi Yanga ni ziada. Yaani kashindwa kabisa lipake.
Ndio basi lipakiwe.
Na unapaki basi ukiwa na nani? Sio umeelewa?
Swali hapo linakuwa.
Unapaki basi ukiwa na watu kama Baka yupo, Jobu yupo, Boka, Yao Kasi. Unapaki sasa, yes, na Aucho unamwacha pale nje, pale juu.
Eneo linakuwa salama zaidi.
Sasa hawa hawapo.
Mianya inakuwa mingi.
Kwa hiyo maana mpira wa leo tumefungwa kiufundi wa Tabora kutumia nafasi ya sisi kukosa asili yao wenye namba zao.
Kwa mnakubali kwamba krimu ambayo haijaonekana leo uwanjani imeathiri Young Africans kupata matokeo?
Ndio, kwa sababu kwanza muda wa kutoka mechi kuja mechi ni muda mfupi. Unawatrain vipi hawa wachezaji ambao wanakwenda kucheza ambao si asili wa namba zile? Kwa hiyo maana yake unatengeneza mwanya kwa adui kuja kutumia nafasi vizuri.
Sasa utashi huo unapitiliza kipimo kwa sababu Dennis Nkane alipewa maua yake kwenye namba ambayo kahudumu leo, licha ya kwamba haikuwa siku nzuri zaidi kwa Young Africans kazini, na watu wakaona Young Africans kikosi kipana. Tafsiri hiyo sasa inabidi ivunjwe au inasalia kuwa pale, kwa sababu hata kama watajeruhiwa wale wataumwa, waliopo wanaweza akakupa kitu, lakini si katika mlenganyo ule wa tafsiri ya kikosi kipana.
Kwanza tafsiri ya kikosi kipana sio kupata ushindi tu. Kikosi kipana maana yake una uwezo wa kucheza mechi yoyote hata kama hawa wengine hawapo.
Naam.
Si kwa matokeo ya kushinda tu.
Kwamba leo hawapo akina Baka, siwezi kuahirisha mechi kwa sababu mimi wachezaji wangu hawapo. Maanake nitaingiza wengine. Hata leo hawa wapumzike, una wengine wataingia. Ndio tafsiri ya kikosi kipana. Sasa kupata matokeo ni ziada. Sasa kwa sababu ya mihemko ya mashabiki unachukulia kikosi kipana maana ni kushinda tu. Tafsiri sio hiyo.
Yaani kwamba hao wanaokupa matokeo wakiingia na wale wakupe matokeo pia.
Ndio. Sasa matokeo ya aina gani utayakosa kwa sababu ya kitu nilichokueleza kiufundi kabisa. Sio kwamba kwa sababu hata asipocheza nani Boka na hii nikashinda ni ziada. Yaani wanasema ni ziada. Kocha yoyote ana kikosi cha kwanza cha kuiamini. Kikosi cha kwanza manake chenyewe kikifungwa ndicho kinachohukumiwa kwamba wachezaji wote mbona mlikuwepo? Umeelewa?
Narudi Stephane Ki Azizi, nyota ambaye amezibeba tuzo za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu jana, akiwa ni mfungaji, akiwa ni MVP wa ligi hii ya Tanzania. Lakini msimu huu haujawa msimu mzuri kwa upande wake, namna anapokuwa uwanjani, jinsi anavyocheza, unatamani arudi kuwa benchi na nafasi yake ichukuliwe na mchezaji mwingine. Tusalie hapo kwa Stephane Ki Azizi, nini ambacho kimepungua kwake na anatakiwa kufanya nini ili arejee kwenye nafasi ambayo aliweza kuistahimili na kuimiliki katika msimu uliopita?
Kwa Aziz Ki kwanza usimhukumu, ndio utamaduni wake. Wengi watamhukumu Aziz Ki kwa matokeo ya mechi ya msimu huu.
Mafanikio aliyovuna kwa msimu jana.
Yes, na kuanzishia Aziz Ki hata alivyoanza alikuwa anaachwa benchi na Faisal.
Faisal, naam.
Sawa? Watu tukasema Yanga wametumia hela nyingi kwa mchezaji asiye na faida.
Pengine labda amepigwa.
Mmepigwa. Haya maneno yapo, lakini Aziz Ki akawaonyesha kwamba mimi ni mchezaji wa kiwango gani. Akaja kufanya yale aliyoyafanya. Hata msimu huu bado Aziz Ki bado ana thamani kubwa na ni mchezaji mkubwa pale Yanga na ni mchezaji tegemeo. Ndio maana Miguel Gamondi kwanza anaamini kwenye kichwa chake Aziz Ki ipo siku atarudi kwenye ile fomu yake.
Performance yake.
Yes. Na si mchezaji Aziz Ki tu, mchezaji yoyote duniani. Hayupo atakayeanza moja kwa moja kuanzia leo mpaka mechi ya 30 akawa performance yule yule, haipo.
Yuko bora tu.
Haipo. Huyu mchezaji ni binadamu, anatumia nyama na damu. Ipo siku ana drop, siku anapanda. Hivi ni vitu vya kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kama Yanga bado niwaeleze mashabiki wa Yanga na wengine wanaotusikia. Yanga wamepoteza michezo miwili kwa loss ya pointi 6.
Naam, naam. Naam.
Ukiniambia timu yoyote ya ligi kuu isiyopoteza, huyo ndio tumtegemee kuwa bingwa. Lakini kama timu zote zimepoteza, Yanga bingwa.
Yaani sio kwamba uache mbio ziamue nani anakuwa wa kwanza, nani atakuwa kinara.
Nisikilize vizuri nielewe. Kama timu hizi zinazoshiriki hakuna iliyofungwa mpaka hapa leo tulipo, basi huyo ndo bingwa. Lakini kama wote tumefungwa, Yanga bado ni bingwa. Na kwa sababu Yanga ni timu kubwa na ukubwa wake, tangu rekodi ya Yanga kufungwa ameshazoea, maana yake amefungwa mara nyingi. Na nikueleze kitu kama utakuwa umekumbuka, miaka yote ambayo Yanga anachukua makombe ni miaka ambayo anaanza kufanya vibaya sana kwenye ligi.
Yaani miaka ambayo Young Africans anachukua vikombe ni miaka ambayo, hem, tuanze kwa msimu wa kwanza Young Africans kuchukua ikiwa na Fiston Kalala Mayele. Mwanzo wake ulikuwa vipi? Turejelea alivyoondoka walipokuja akina Pacome, na turudi hapa walipokuwepo akina Stefan Kiazizi.
Asante sana kwa sababu miaka hii ya kina Mayele unayosema ndio miaka ambayo tulianza kufungwa na IF. Tena katika mechi ya 4 au ya 5, kitu kama hicho. Na ni miaka ambayo ndio tume prove kwenda kuchukua kombe. Na
EF kakufunga msimu wa pili ukiwa tayari unalo.
misimu miwili kanifunga IF. Na ukiacha hapo nyuma tumeshafungwa na Mbao sana. Umeona katika rekodi hii ya kuchukua makombe. Na ukirudi nyuma kabisa miaka 2000 huko tushafungwa sana na tunachukua makombe. Kwa hiyo kupoteza mechi mbili kwa Yanga si kupoteza malengo ya kuchukua kombe. Bado yako pale pale.
Yanga hii watu wanajiuliza, mlisema inafungwaje? Kwenye mechi ya 8 ilianza kuzungumzwa unbeaten. Mimi nikakumbusha kwamba kulikuwa kuna unbeaten ya 49 Nasreddine Nabi bin Mohamed aliziandika ndani ya kikosi cha Young Africans pasi na kufungwa ama kupoteza mchezo wa aina yoyote Young Africans. Hii kwa nini ilikuwa ni haraka zaidi? Mafanikio mliyopata yanawahukumu kwa hivi sasa?
Kwanza kupata unbeaten 49 zile 48, 49 ni kutokana na uzembe wa timu zingine. Maana yake pamoja na Yanga kuwa na performance nzuri, lakini hao unaokutana nao ndio wazembe zaidi.
Umeelewa eh? Ndio maana kila unapokutana naye unaweza ukapata sare ukamfunga, sare unamfunga. Lakini kama mtu anajiandaa vizuri akaondoa neno nacheza na Yanga, anaweza kuifunga Yanga muda wote.
Kwa kumbe Yanga inafungika, ila tu ni kutoa mawazo kama unacheza na Young Africans.
Yes. Ndio. Ni timu ya mpira na inafundishika na makocha na hao wengine wanafundishwa na makocha. Kwa hiyo maana ukiingia kwenye target ya Yanga kwamba Yanga wanacheza vile na mimi nikacheza vile, ukaondoa hofu ya kucheza na Yanga unaifunga.
Hakuna Boka, hakuna Yao Kouassi Attohoula, hakuna Ibrahimu Abdullah Bacca. Tafsiri yake ni kwamba wanaweza kufika kirahisi zaidi kwenye goli lako kulikoni akiwepo Abdullah Bacca, akiwepo Boka pamoja na Yao Kouassi. Ndio ukweli uliopo.
Ndio, lakini pamoja na hayo wewe unaweza ukawa shahidi. Mimi kama Yanga nimefungwa, lakini naona timu yangu haijapoteza ile hadhi ya Yanga, yani ule mpira wa Kiyanga hujapotea. Yani wana process, wanaingia kwa adui, lakini bahati mbaya ku create nafasi ndio ilikuwa ni tatizo ambayo hilo lenyewe tangu mwanzo wa ligi Yanga wanalo. Si kwamba mfumo wa Yanga umepotea. Kwa hiyo kama mwalimu ni rahisi kuirekebisha timu hii kuliko timu inayoshinda icheze vizuri. Umeelewa eh? Yaani kuna timu inafungwa lakini inacheza vizuri na kuna timu inashinda icheze vizuri. Kwa hiyo katika walimu kiufundi anapata tabu huyu ambaye anashinda haichezi vizuri kuliko huyu ambaye timu yake inafungwa inacheza vizuri.
Mzee Kasim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri Sheikh?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kahawa inapita mzee wangu kweli?
Kahawa nimekuja na kikombe changu baada ya kusikia nyinyi mmefika bwana Jafet.
Vipi maumivu ya kupoteza?
Baba, mimi sina maumivu yote. Isipokuwa nimeangalia nimefungwa kimpira. Kuna mambo ambayo niliyaona.
Hem, niambie kwenye hayo mambo uliyoyatazama mpaka kipenga cha mwisho cha mwamuzi, umepata kunyumbua nini kwenye kikosi chako cha Young Africans, lakini wapinzani wako ambao umecheza nao Tabora United?
Nadhani aliyotoka kuongea sasa ameongea vizuri tu katika kusema kwamba mchezaji wa mpira na kocha mwenyewe akiashatia moyo, kachezeni na Yanga, wala msio na wasiwasi, nafasi zao upungufu wao uko sehemu fulani. Akishasema hivyo na wachezaji wakatekeleza yale waliyotaka, hapatakuwa na ubaya ndani yake. Unaona bana, hatuwezi kulaumu kwamba kuondoka kwa huyu, kuondoka kwa huyu, kutokuwepo na huyu, sio kweli. Kwani hilo lilitokea tulipocheza na Mamelodi Sundowns, kulikopo Pacome ameumia, huyu Yao Kouassi ameumia, huyu nani wa Uganda Aucho ameumia. Lakini tulipofika kwetu tumecheza vizuri, hapa tumecheza vizuri, kwa tumeclear goli wakakataa, lakini tumecheza vizuri. Haijawa sababu, kwa sababu Gamondi ni kocha mmoja ana idea kubwa na anaangalia kipimo cha mchezo unavyokwenda. Na halaumu, na hata leo ameongea kwamba mpira huu uliochezwa leo, kipigo cha goli 3, siwezi kuwalaumu wachezaji wangu. Ni mimi ndio mwenye dhamana ya swala hilo. Kwa maana ameona yeye akiwa nje wapi makosa yametokea.
Mzee Kasimu, mliweza kustahimili dakika 90 kwa kuruhusu bao moja dhidi ya Azam, wale ambao walikuwa wa kwanza kuifunga Young Africans na mkiwa pungufu ndani ya kiwanja. Lakini linaloulizwa kwa hivi sasa ni kwamba Young Africans ilikuwa imetimia na imetimilia katika kila eneo na mchezaji alikuwa ndani ya kiwanja. Tafsiri ya kikosi kipana imeshindwa kukuzalishia kile ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwa Tabora United.
Aha. Nadhani kwamba kwanza nikueleze goli la Azam lilikuwa ni moja ya kwamba ingia wewe niingie mimi, kwa sababu kushoto kulikuwa na beki na kulia kulikuwa na beki. Hawa walikuwa wameachiana na ndio maana yule pale akajitengeneza na kupiga. Yule goalkeeper alikuwa tayari anajua mabeki wangu atakilia ule mpira, na ndio maana likawa limepatikana goli. Kwa hiyo pale siwezi kumlaumu goalkeeper wangu. Umeelewa bana? Na leo katika mchezo uliochezwa, ile crossing ya winga wa kushoto wakati kipindi cha kwanza tunapigwa goli 2, ilikuwa ni katika kuingia, wale wali tension katika nafasi za upigaji, na ndio maana Yanga walipotea katika nafasi za upigaji wakampoteza Diarra. Mara nyingi goalkeeper anaangalia mikimbio ya mpira. Ukishapotea wewe beki akikuaminisha, alafu wewe ukakosa kujiaminisha na kuingia katika nafasi ile, moja kwa moja unampoteza Diarra. Diarra amelazimisha leo kufungwa juu ya beki zake, walichelewa katika nafasi za kuclear.